Lakini kanuni za utafiti zinakubaliana zaidi na hii kanuni ya pili, kwamba hakuna mtu duniani ambaye atakuwa mkweli kwa kila jambo muda wote mpaka awe maasumu huyo. Mungu amlinde. Sisi binadamu sote hatuwezi kuwa kweli katika kila jambo, tutasema tu uongo hata kama hatukusudii kusema uongo. Tumefahamiana? Wakati mwingine wanasema uongo bila kukusudia, umefahamu vibaya tu, umepokea sivyo, yanaweza kujitokeza, kwa sababu sisi si maasumina, hatujakingwa na makosa. Aliyekingwa na makosa ndo ambaye hawezi kusema uongo, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, anapelekwa malaika, hilo acha, hilo hivi, hilo usiseme, hilo hivi. Sisi si maasumina. Kwa hivyo ukisema kwamba keshakuwa kababaisha kidogo mahala tuache kila kitu kutoka kwake, hii itakuwa haiwezekani. Na hata sisi mashekhe hamtosoma kwetu, hakuna shekhe hata mmoja ambaye hafanyi makosa. Yupo? Mnamjua nyie shekhe ambaye hafanyi makosa? Sasa ukisema nataka shekhe ambaye hafanyi kosa lolote, utampata wapi? Humpati. Wewe unataka mtume akusomeshe, sio shekhe. Unataka ushushiwe mtume maalum aje akufundishe wewe, utampata wapi? Sisi ndio tuko sisi tunafanya mazuri, tunafanya mabaya. Tumombe Mwenyezi Mungu tu atudumishe katika mema, atusamee makosa yetu, atuepushe na makosa makubwa makubwa, tusifedheheke basi. Lakini kumpata shekhe aliyetakata hana kosa hata moja, huwezi kumpata hata siku moja. Unamtafuta mtu maasumu, wewe humpati, hayupo. Jitahidi tu kutafuta ambaye unamuona mwelekeo wake kidogo afadhali, ana nafuu, nzuri na nini basi. Lakini ndio hivyo hivyo sote, si kila mmoja Swahili ana lile, wengine wana madogo, wengine wana makubwa. Mungu atuepushe, tustiri. Kwa hivyo hayo ndio mambo. Bima yu'rafu tadlisu, kwa jambo gani unajulikana ubabaishaji? Tunaugundua vipi ubabaishaji? Yu'rafu tadlisu bi ahadi amraini, unajulikana ubabaishaji au unagundulika kwa moja ya mambo mawili. Alif, a, ikhbarul mudallisi, kutoa habari yule aliyebabaisha nafsihi, ikhbaru mudallisi nafsihi mwenyewe, idha suila, atakapoulizwa, mathalan kwa mfano kama jara ibn Uyaina, kama alipotokea Ibn Uyaina kule akaulizwa akasema a. Kwa hivyo atakapodadisiwa, atakapohojiwa, wakati mwingine mwenyewe anaanza kuonesha kuwa hapa nilifanya hivi, nisema hivi, nisema hivi, nisema hivi. Na ndio maana wakati mwingine kumuuliza mtu ni jambo zuri, ijapokuwa tunakasirika kasirika baadhi yetu kuulizwa. Watu wengi wanapenda kusema wao tu, lakini kuhojiwa hawapendi. La pili, nasu imamin min a'immati hadha shani, kueleza wazi wazi imamu au kiongozi katika viongozi wa jambo hili, binaan ala maarifati, kwa kujengea maarifa yake, dhalika jambo hilo, min albahthi, kwa njia ya utafiti, wa tatabu'i, na kufuatilia. Katafiti, kafuatilia, kaligundua, akasema hapa pana ubabaishaji. Lakini awe mtaalamu yupo aliyefanya hiyo kazi ya kutafiti na kufuatilia mpaka akabainisha ule ubabaishaji. Hizi ndio njia mbili kubwa za kujua ubabaishaji, ama akiri mwenyewe aliyebabaisha, au watu watafiti halafu waone hapa amebabaisha. Mfano, anatengeneza juice ya passion alafu anatangaza kuwa ni ya bungo. Umenifahamu? Hii juice ya bungo. Sasa mtu anakuja kunywa, anajua tofauti ya passion na bungo. Anaambia hili si bungo bwana, au kama bungo limo kidogo sana. Sasa ile ndio ubabaishaji. Ubabaishaji ama akiri mwenyewe au aje mtu atafiti amwambie. Tumeelewana? Kama siku za mwanzo hapa Wazanzibari wengi walikuwa wanauziwa mchele alafu wanaambiwa huu Mbeya. Wengi walikuwa hawajui mchele wa Mbeya ni upi. Basi msokoni wewe ukienda ukifika tu Mbeya hii, Mbeya hii. Kumbe si Mbeya. Nyingine si Mbeya, nyingine natoka hapo bonde la Kilombero. Lakini unaambiwa hii Mbeya hii kwa sababu ndio hujui. Ni siku moja kwenda Dar es Salaam feri pale ikakuta jamaa wengine nao wenzetu wa bara hawajui samaki. Asi anauziwa puju, anaambiwa huyu tasi huyu. Huyu tasi. Kipepeo anaambiwa huyu changu. Yeye anakwenda tu. Anaondoka pale samaki lina mgozi. Kwa sababu ndo hawajui samaki, anasukumiwa tu. Ubabaishaji. Sasa mpaka wepo mtu ambaye bwana huyu anaitwa hivi, huyu ladha yake hivi, huyu zaidi tunampika hivi, huyu hivi, huyu hivi. Ndio haya. Kwa hivyo kila mtu na namna yake. Asharu musannafati, mashuhuri vilivyotungwa fi tadlisi, katika ubabaishaji, wal mudallisina, na wababaishaji, au katika utapeli na matapeli, ubabaishaji na wababaishaji. Vimetungwa vitabu kubainisha mambo haya. Hunaka musannafatu, Viko vitungwa au vitabu vilivyotungwa fi tadlisi wal mudallisina, kuhusu babaishaji na wababaishaji, au kuhusu utapeli na matapeli katika fani ya hadithi. Kathiratun, vingi sana. Asharuha, mashuhuri vyake ni hivi. Thalathatu musannafatin, viko vitungwa au vitabu vitatu lilkhatib al-Baghdadi, vimeandikwa na bwana huyu al-Khatib al-Baghdadi. Na nimekwambieni kila tukienda kwenye fani hii tunamuona al-Khatib al-Baghdadi anakuwa kidedea kati ya mkono kwenye mambo mengi kweli kweli, kafanya kazi kubwa sana. Na kwenye utangulizi alisema ana mkono mrefu sana huyu katika kuandika mambo haya, eh? Wahidun fi asma'il mudallisina, kimoja katika majina tu ya wababaishaji. Al-Khatib al-Baghdadi anakutajia watu waliokuwa wamejulikana kuwa wanapenda kubabaisha katika fani ya hadithi. Fulani bin fulani alizaliwa mahala fulani, kaishi mji fulani, kafa mahala fulani, kababaisha kwenye hadithi fulani na fulani na fulani. Njegeres kawataja. Wa ismuhu, na jina lake at-tabyinu, kubainisha li asma'il mudallisina, majina ya wababaishaji katika fani ya hadithi. Sasa ndio maana akasema hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla hatuna maktaba hasa kubwa ya maana ya vitabu vya dini ya Kiislamu. Hatuna bado. Na tuliwahi kusema siku moja tuwahamasishe pia watu wanaojenga jenga misikiti na nini watengeneze maktaba ya Kiislamu kubwa iliyojaa vitabu. Mmoja katika watu nilimwambia, akasema tukijikaza tunaweza, lakini changamoto moja itakuwa kuvitunza vitabu hivyo visichukuliwe vikaenda vikakaa majumbani mwa watu. Si unajua watu wetu walivyo. Shekhe atakwenda pale anachukua kitabu harudishi. Nakwambieni atakwenda atasema kitabu pale atakaa nacho, ukimfuata nyumbani kwake ugomvi, ndio kitabu kimoja tu kikaa nacho mie kosa cha maktaba si chako. Wewe mbona umeshindwa kukitafuta miaka yote mpaka tumekuletea sisi? Ndio mashaka. Na pili, watu wengi watakuwa wavivu wa kwenda kusoma pale pale. Kazi kubwa sana kuhamasisha watu wafanye hivyo, lakini mengine yanawezekana, lakini muhimu kuwa na maktaba kubwa sana, sababu haya mambo yanataka reference. Sisi tunafundisha hapa, anataja mavitabu ambavyo sasa havipo katika mikono yetu. Haya, hicho kimoja fi asma'il mudallisin wa at-tabyinu li asma'il mudallisin wal akharani, na vitabu vingine viwili afrada kila minhuma, kakifanya peke yake kila kimoja katika hivyo, libayani nau'i min anwa'i tadlisi, kwa kubainisha aina katika aina za ubabishaji, tadlisu shuyukhi, tadlisu isnadi, kavigawa vitabu viwili tofauti. Atabinu li asma'il mudallisina, na kitabu chengine kinaitwa kubainisha majina ya wababaishaji katika fani ya hadithi li Burhanuddin Ibn al-Halabi, Burhanuddin al-Halabi. Wa qad tubi'at hadhihi risala, na hii ni risala ndogo lakini imeshachapishwa. Taarifu ahli taqdisi, kuwatambulisha watu wa utakatifu, bimaratibil mausufina, kwa daraja za wanaosifiwa, bitadlisi, kwa ubabaishaji, lilhafidh Ibn Hajar, tena Ibn Hajar al-Asqalani kafanya kazi hiyo, waqad tubiat aidan, na kimepigwa chapa. Tena unamwona Ibn Hajar al-Asqalani ambaye sasa kuna watu wanakuja wakimponda ponda, lakini kila tunakokwenda naye tunamkuta akachangia katika mambo mbali mbali mbali. Mungu awarehemu wote hawa na wape thawabu zao kwa kazi waliofanya. Al-mursalul khafiyu, mursalul khafiyu, mursal iliyojificha. Taarifu lughatan, almursalu lughatan ismu maf'ul, ni jina la mtendo min alirsali, kutokana na kurusha au kuachilia, bimaana alitlaqi, kwa maana ya kuachilia. Kaanna almursila, kama kwamba mrushaji, atlaqa alisnada, kaachilia mlolongo, walam yasilhu, wala hakuunganisha. Walkhafiyu dhiddu aljali, na kilichojificha ni kinyume cha kilichokuwa dhahiri. Lianna hadha naua, kwa sababu aina hii na lirsali ya urushaji, ghairu dhahirin, haiko wazi, fala yudraku illa bilbahthi, haigunduliki isipokuwa kwa utafiti. Kama hujafanyika utafiti huwezi kujua, ndio kaitwa mursalul alkhafiyu. Hebu tuone istilahan katika mapatano ya fani hii ya mustalahu alhadithi, tukisema hadithi mursalun khafiyu maana yake nini? An yarwiya, apokee mtu, amman, kutoka kwa mtu ambaye laqiyahu, kakutana naye kweli, au asarahu, au kaishi naye enzi moja, lakini apokee ma lam yasma minhu, kitu ambacho hakukisikia kutoka kwake, bilafdhi, kwa tamko, bilafdhin yahtamilu samaa wa ghairi, kwa tamko ambalo inawezekana kasikia, inawezekana hajasikia. Kakala, kama vile kasema. Ukisema shekhe fulani kasema, si lazima umsikie wewe, unaweza kuwa umemsikia watu wengine. Kwa hivyo yale maneno ya yule muhindi anasema maneno yake matego, matego, maneno matego, maneno matego, maana yake maneno yake mtego mtego hivi. Ukimuuliza umesikia, akamwambia sijasikia. Anaweza kukwepa. Anasema qala, kasema. Kwa hivyo kakutega we. Umemsikia? Ah, kuna jamaa mmoja akanambia. Haya.
Kwani nikisema kasema ni lazima nimemsikia? Kwa hivyo kaja na tamko limekaa kimtego mtego, inawezekana kasikia, inawezekana hajasikia. Hiyo ndio mursal khafi. Mithalu, mfano wake, marawahu Ibn Majah, alopokea Ibn Majah, na mara nyingi nukta hizi wanaziacha kwenye teo huko, imeandikwa hivyo, inaandikwa hivyo Ibn Majah. Marawahu Ibn Majah min tariqi Umar bin Abdul Aziz, kwa njia ya Umar bin Abdul Aziz, an Uqbata ibn Amir, kutoka Uqba bin Amir, marfu'an, moja kwa moja kwa Mtume sallam, rahimallahu haris alharasi, amrehemu Mwenyezi Mungu mlinzi wa walinzi. Fa inna Umar lam yalqa Uqbata, kwa sababu Umar hakukutana na Uqba, kama qala al-Miziyu, kama alivyosema bwana Miziyu fil Atraf, katika kitabu chake kinaitwa Atraf. Umar bin Abdul Aziz ni katika matabina wadogo, si matabina wakubwa. Kakutana na baadhi ya masahaba, lakini si masahaba wakubwa wakubwa. Kwa hivyo Umar bin Aziz hakukutana na Uqba ibn Amir ambaye naye ni sahaba, hakumkuta. Yani Uqba bin Amir amefariki, Umar bin Aziz ama hajazaliwa au mdogo kabisa, hawezi kuweka kumbukumbu. Tumefahamiana? Kwa hivyo Umar bin Aziz akisema kaipata kutoka kwa Uqba bin Amir, itakuwa kuna mtu hapa katikati kamruka, kwa sababu hajakutana naye. Bima yu'rafu al-atrafu ni kitabu. Kwa jambo gani inajulikana? Yu'rafu al-irsalu al-khafiyu, inajulikana kurusha huku kulikojificha, bi ahadi umurin thalatha, kwa moja mambo matatu. Wa hiya nayo nasu ba'd al-a'immati, kusema wazi wazi baadhi ya maimamu, ala anna hadha rawiya, kwamba mpokezi huyu lam yalqa, hakukutana man hadatha anhu, aliyesimulia kutoka kwake, au lam yasma minhu mutlaqan, au hajasikia chochote kutoka kwake. Watafiti wanazuoni waseme kama hapa waliposema Umar ibn Aziz hajakutana na Uqba bin Amir. Kwa hivyo akisema kutoka kwa Uqba ataulizwa kaipata kwa nani? Ikhbaruhu, kutoa habari kwake, an nafsi, ye mwenyewe, bi annahu lam yalqa, kwamba hajakutana man hadatha anhu, na aliyesimulia kutoka kwake, au lam yasma minhu shay'an, au hajasikia kitu kutoka kwake. Mambo mawili. La tatu, majiu alhadithi min wajhin akhar, kuja hadithi hii kwa njia nyingine, fihi, ndani yake ziada shakhsin, imo nyongeza ya mtu, baina hadha rawi wa baina man rawa anhu, baina ya mpokezi na aliyopokea kwake. Kuna mtu anakuja kutajwa, inaonekana wazi kwamba ile sanadi moja imemkiuka mtu fulani, karukwa, hakutajwa. Wa hadha al-amru thalith, na jambo la tatu, fihi khilafun lilulama, kuna mzozo kidogo wanazuoni jambo la tatu, lianahu kad yakunu min naw'i al-mazidi fi muttasil asanidi, kwa sababu inaweza kuwa ni katika aina ya mazidi fi muttasil asanidi, inawezekana zikaja nyingine zimezidi, nyingine zimepungua, sio lazima iwe karukwa mtu. Hukmuhu, hukmu yake hadithi ikishakuwa namna hii, mursalul khafi, hukmu yake nini? Huwa dhaifu. Mursalul khafi ni hadithi za lianahu min naw'i al-munqati, kwa sababu ni katika aina hadithi iliyokatika. Fa idha dhahara inqita'uhu, basi ikidhihiri kukatika kwake, fa hukmu hukmu almunqati, itakuwa hukumu yake imekatika. Kwa hivyo itafanywa utafiti, ikigundulika kuwa hapa kakiukwa mtu itakuwa munqati, ikiwa haijagundulika itakuwa vile vile mursalul khafi. Ashar musannafati fihi, mashuhuri vilivyotungwa katika kuelezea jambo hili, kitabu tafsili limubham almarasili lilkhatib albaghdadi. Tena al-Khatib al-Baghdadi unamkuta kafanya kazi kubwa hapa, kinaitwa kitabu tafsil, kitabu cha upambanuzi, limubham almarasili, kwa hadithi zilizojificha ambazo zimerukwa, lilkhatib al-Baghdadi, cha al-Khatib al-Baghdadi.